Hii tumpelekee kadhi wa mkoa wa Arusha, shekhe wetu Shekhe Rajab Kiungiza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaimi lihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Baada ya salam, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ali na ashabi zake. Tupo kwa ajili ya kukumbuka neema, neema ambayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia sahaba watatu waliokwenda kwa Mtume. Kila mmoja ana swali lake au ombi lake, lakini wote wakajibiwa jibu la aina moja. Wa kwanza ni sahaba Jaria ibn Qudama radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Enda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie ya Rasulullah, qul li qawla, niambie kauli, niambie usemi, lakini usemi wenyewe wa aqlil alayya, ufanye uwe kidogo juu yangu, la'alli a'qilu, ili nipate kuutia akilini, nipate kuuzingatia. Amwambia la taghdab, usighadhibike, usiwe mtu wa ghadhabu, usiwe mtu ambaye ghadhabu ndiyo ya kuamrisha kufanya na ndiyo inayokukataza kufanya. Kama haikutosha, sahaba mwingine enda kwake tena Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Darda, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, Mtume nijulishe amal ambayo nikiifanya itakuwa sababu ya mimi kuingia peponi. Amwambia la taghdab, usighadhibike, usiwe mtu wa ghadhabu. Mwingine amwambia Rasulullah, ausini, niusie. Amwambia la taghdab, usighadhibike. Maswali matatu yanayojibiwa katika jibu la aina moja. Mtume anatuonyesha madhara ya kuwa na tabia ya ghadhabu, Jambo ambalo katika dunia yetu ya sasa tunayoishi, mambo yetu mengi yanaharibika kwa sababu ya ghadhabu tu. Hasira nyingine hata hazina sababu. Jambo dogo ambalo mtu angeweza kupuuzilia mbali, lakini anakasirika, matokeo yake mambo yanaharibika. Hata katika nyumba za ndoa ni vivyo hivyo. Jambo ndogo ambalo lingepuuzwa tu na maisha yakaendelea katika ndoa, lakini kwa sababu ya ghadhabu inasababisha matatizo na pengine ndoa kuvunjika. Katika misikiti ni vivyo hivyo, imetawaliwa ile kamati na ghadhabu ghadhabu tu. Imamu na katibu hawaelewani, ghadhabu ghadhabu tu. Ukitafuta sababu ya msingi hakuna, ni ghadhabu tu. Kisa katibu alipokuwa hayupo, aliporudi akaambiwa leo imamu ametoa wadhi, alikuwa anakusema wewe. Basi hilo la mtosha katibu kuwa na ghadhabu kwa imamu wake ambaye ni shekhe wake, ghadhabu tu. Muhasibu wa msikiti hivyo hivyo alikuwa hayupo, shekhe msikitini alikuwa anatoa darsa kuhusu uaminifu, na yeye jana Ijumaa kuna noti nyekundu ilitoweka. Kwa kuwa imamu alikuwa anazungumzia uaminifu, basi anaambiwa alikuwa anakusema wewe, kwa sababu jana kuna noti nyekundu haikuonekana. Ghadhabu tu. Msikitini panatoweka amani, watu hawaelewani. Kwa hivyo mtume huu tunayemsherehekea alikuwa anatuonyesha madhara hayo ya watu kama wanajamii kuishi maisha ya ghadhabu ghadhabu, maisha ya hasira hasira tu. Huyu naye mume alioa mke zaidi ya mmoja, kaingia chumbani kwa bibi mdogo. Bibi mdogo amwambia, mke wako leo mkubwa hakushinda hapa nyumbani ulipokuwa kazini. Anaamka asubuhi, mtu wa ghadhabu ghadhabu tu, nataka uniambie jana ulikwenda wapi? Siku nyingine mama wa watu hata kwenda mahala popote, anza kumshangaa huyu mume vipi? Mimi sikwenda popote. Ah, mimi najua ulikwenda. Ghadhabu tu. Na pengine dini kasoma mahala Mwenyezi Mungu alipomwambia ya ayyuhalladhina amanu jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, yeye hataki kufanya tabiini, anakurupuka na ghadhabu tu, anaona kufanya tabiini anachelewa. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuelekeza kupitia hao sahaba watatu waliomwendea, kila mmoja na haja yake, kila mmoja na swali lake, lakini wote akawajibu kwa jibu la aina moja. Unataka nikupe wasia kidogo utakaozingatia, basi usiwe mtu wa ghadhabu. Isiwe ukitaka kufanya jambo ghadhabu yako ikikukataza, basi wewe unaacha kufanya, hali ya kuwa jambo lenyewe ni lenye maslahi kwako mwenyewe na kwa jamii unayoishi nayo. Na mambo yetu wakati mwingine yanaharibika hata ya kimaendeleo kwa sababu ya hasira tu. Hasira tu. Kisa ule lazima tumzuie asifanye bwana. Nini? Atafanyaje? Nani kamwambia afanye? Mimi ndio shekhe wa hapa wa eneo hili, sijaambiwa. Ghadhabu hizo tu. Kwani lazima uambiwe? Nafsi ya kuwa jambo lenyewe lina maslahi na umma hutosheki kwa hilo. Lakini Lakini ghadhabu tu, kwa sababu hakuambiwa. Ghadhabu tu. Lau wasia huu kidogo na sisi tungeliuzingatia kupitia hao sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yetu mengi yangekwenda vizuri. Tuache hasira hasira ambazo hazina sababu, zinatuharibia mambo, zinatukwamisha, zinatuvurugia maendeleo ya mambo yetu mengi. Hasira tu. Hata sie huku katika ofisi zetu hizi za ukadhi, mie na ndugu yangu hapa, kesi nyingi zinazokuja zinatawaliwa na hasira tu. Talaka nyingi zinazotoka za hasira hasira tu, hata hazina sababu, mpaka unawashangaa, hivi hawa kwa nini? Watu wazima wana akili, umri wao pia unatosha kuona tatizo hili, mbona hawajaona? Hasira tu imewasukuma kutoa maamuzi ya hovyo namna hii. Kwa nini? Hasira tu. Kisa mke amepewa ruhusa, kachelewa kurudi nyumbani, mume ana hasira tu. Mke kapewa siku kadhaa za kukaa kwa wazazi wake kutoa salamu, naye kajiongezea siku moja mbili za kukaa kwao, mume kapandwa na hasira tu. Lakini ulimuuliza kwa nini kaongeza siku mbili za kukaa kwao? Na lau ungelimvumilia na kumsamehe kwa hayo, kwa mapungufu yake ya kuongeza siku mbili tu, wewe kama mume nini kingepungua kwako? Sifa yako ya kuwa mume ingepata na kasoro gani? Lakini nikisema hivi sikupeni nafasi kina mama mwe mwaongeza. Sio kasema shekhe alisema bana, mwe mnatuvumilia hata tukiongeza. Sina maana hiyo. Lakini nanyi vile vile waume wakiongeza wake, vumilieni. Hasira za nini? Waume wakikuongezeeni wake wenzenu, vumilieni. Hasira za nini? Hiyo ni amri ya Mungu, hamuwezi kuibadilisha. Na tangu mmeanza kuichukia, mbona haijabadilika? Ni vile vile tu watu waongeza. Kama alivyo Mungu alipotuumba hakutushauri, alituumba tu. Kama alivyo Mungu anapotufisha hakutushauri, tunataka kufa hatutaki, twafa tu. Basi ni hivyo hivyo alipoweka amri yake, waume tuoe mpaka wake wanne, tutaoa tu. Labda yule mwenye woga ambaye akishikwa sharubu anakaa chini, lakini asiyekuwa na woga ataoa tu, kwa sababu ni amri ya Mungu. Hizo hasira zitoweke katika maisha ya ndoa, hazifai, zinaharibu. Lakini wahanga wa hasira hizo si nyinyi wanandoa. Wanaotolewa mbuzi wa kafara ni wale watoto wenu. Sisi waalimu tunapopita mitaani tukakutana na yale makundi ya watoto wale wanaitwa machokora, unakaa nao kiudakudaku tu kutaka kujua nini ambacho kimewakuta mpaka watoke majumbani kwa wazazi wao waamue kuingia mitaani. Unakuta wametolewa kafara na maamuzi ambayo hayakuwa ya busara ya wazazi wao.
Kisa baba aliongeza mke, mama akaona aondoke zake. Hivyo tu, hivyo tu. Hasira imewatoa kafara watoto abria ambao hawana dhambi yoyote, maskini. Mpaka hapa unaona umuhimu wa wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayemsherehekea. Sasa jiulize wewe unayemsherehekea Mtume, wewe ni mtu wa hasira hasira? Ukijikuta una hasira hasira, jiulize mara mbili mbili, furaha yako ya Mtume iko wapi wakati kakataza hasira na wewe ni mtu wa hasira? Maana Mungu katuambia, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Mwambia Mtume, qul, waambie umma wako, ikiwa nyewe mwampenda Mungu basi nifuateni. Tumfuate Mtume katika tabia ya kutokuwa na hasira. Mimi nimependa nimzungumze Mtume katika janibu hiyo. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.